Salamu kila mmoja. Mimi ambaye nazungumza mbele yenu ni Lee Man-hee kutoka kanisa la Shincheonji, kanisa la Yesu. Kuhusiana na kitabu cha Ufunuo nitakachoshuhudia siku ya leo, nitakuelezea kuhusu nilichokiona na nilichosikia. Na katika dunia ambako kulikuwa hamna mtu yeyote anayefahamu kuhusu utimilifu, kwa sababu imesema kwamba hakuna mtu yeyote mbinguni au duniani. Kwa nini hawajui? Kwa sababu ilikuwa hajatimia. Kwa hiyo unabii ulirekodiwa katika Biblia, lakini utimilifu uliotimia hakuna sehemu yoyote ungeweza kupatikana. Lakini leo hii sijadhamiria sana kuongelea kuhusu unabii, lakini nataka kuongelea kuhusu utimilifu. Utimilifu uliotimia na uhalisia unaoonekana. Lazima mmoja aweze kuona utimilifu wa kitabu hichi kilichotimia. Lakini sasa utimilifu huu unaweza kushuhudiwa leo, ni kitu cha kushangaza. Mungu ameweza kutoa unabii ili aweze kutimiza. Mungu ameweza kutoa unabii na ametoa unabii kitu ambacho anaweza kutimiza. Kwa hiyo wapendwa wachungaji, sikuwahi kujifunza Biblia kutoka kwa mtu yoyote na sikuwahi kuinjilishwa na mtu yoyote, lakini siku moja, jioni moja, nyota iliweza kuja kutoka angani. Na hii nyota haikuonekana kama nyota, ilionekana kama nuru. Na niliogopa sana, kwa hiyo sikuweza kuiangalia sana hii nyota, kwa hiyo nikakimbia ndani ya nyumba. Kwa hiyo ilikuwa ni katikati ya lile shamba ambalo kuna kibanda cha nyasi tu. Kwa hiyo nikaenda kwa baba yangu ambaye alikuwa amelala, nikamwamsha, nikamwambia kuna nyota imekuja, nyota imekuja. Kwa hiyo baba yangu akaamka, akatoka nje, na alivyotoka alishangaa. Na akasema hii nyota ni kubwa sana na ina nuru sana. Na hii nyota ikaweza kukaa na mimi kwa siku tatu. Na baada ya hapo nikaweza kuweka ahadi, nikaweka ahadi ya damu mbele za Mungu na kuanza kuwa na maisha ya imani. Sikwenda katika kanisa lolote kabla, na nilikuwa tu ni mkulima. Kwa hiyo sikufahamu kitu chochote wakati huo. Sikuwahi kujifunza Biblia kabla, sikwenda kanisani, kwa hiyo sikuwa sijui kitu chochote. Kwa hiyo mmekuwa mnasoma unabii lakini hamjajua kuhusu utimilifu uliotimia. Kwa leo nataka nikuelezee kuhusu kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kinaanza na sura ya kwanza, na inasema ya kwamba Mungu anataka kuonesha watumishi wake yale ambayo yatatokea hivi karibuni, na amefanya julikane hivyo kupitia mjumbe wake Yohana aliyemtuma. Kwa Yohana ameweza kufanya kila kitu ambacho alielekezwa akifanye. Kwa hii katika sura ya kwanza kitabu cha Ufunuo. Ninajua kwamba tayari mnafahamu kuhusu Mathayo, kitabu cha Mathayo 24. Wakati Mathayo 24 inapotimia, kulikuwa hamna mabadiliko yote katika dunia. Lakini haya matukio yametokea katika nchi ya Yerusalemu. Lakini katika dunia hii watu wanakula na kunywa, kwa hiyo wanakuolewa. Kwa hiyo ni matukio ya kiroho na sio matukio ya kimwili. Kwa hiyo hata ile vita sio vita ya kimwili. Ni sawasawa pia hivyo hivyo katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kila neno lazima litatimia, na matukio yote yaliyoelezewa huku lazima yaweze kutimia. Labda pengine ni Ufunuo sura ya kwanza, Ufunuo sura ya pili, utimilifu wote lazima utimie na uweze kuonekana. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho tunapaswa kufanya? Tunapaswa kufanya kuamini katika neno, na sio kuamini tu, pia na kulishika na kulitunza. Kama unakataa, manake haujaweza kuamini Biblia. Unabii umeweza kurekodiwa kwenye kitabu cha Ufunuo, na pia yanapoweza kutimia lazima tuweze kushika, kuweza kutunza pasipo kuongeza wala kupunguza. Na imeandikwa kwamba ukiongeza wala kupunguza hautaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hivi leo nikiwauliza, kama nikikuuliza, je, umeongeza au umepunguza kitabu cha Ufunuo, utajibu nini? Ya pia nikikuuliza, je, unafahamu? Kwa hiyo neno hili ambalo limeweza kuwa mwili, neno hili ambalo limeonekana katika utimilifu na uhalisia, ninataka kulishuhudia siku ya leo.
Kwa hiyo nitakuelezea moja baada ya nyingine na inahusiana na kitabu cha Ufunuo. Katika dunia ya Ukristo leo hii kuna Wakristo wengi sana. Kwa hiyo kwa sababu unakwenda kanisani kila wiki ndio kila kitu, hiyo haiwezi kuwa inatosha. Lazima tuweze kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini, na lazima tuweze kuamini kwenye kitu ambacho tumeweza kukielewa. Hayo ndiyo maisha ya imani. Kwa tunaingia mbinguni pale tu tunapoweza kushika neno la Mungu la ahadi. Tumekuwa tukibeba maisha yetu ya imani, na pia ninaamini kwamba umekuwa ukifundisha watu wengi sana. Kwa hiyo ninaamini kwamba unafahamu kuhusu mambo haya. Kwa hiyo hii siri ilikuwa imefichwa na hakuna mtu yeyote aliyekuwa anafahamu kuhusu hichi kitu. Lakini katika mioyo yetu tumejaribu, tumeweka bidii kuweza kufahamu. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo inaweza kuwa ni ngumu kuelewa, lakini muonekano wa Yesu Kristo ambao niliuona pia, na pia nilisikia Yesu akiongea na mimi, na Yesu alizungumza hivi pia. Kwa hiyo nikaandika hizi barua. Kwa hiyo ukisoma hizi barua, kwa hiyo hazikuwa na adhima ambayo ni nzuri, lakini ndani pia kulikuwa kuna vitu vibaya. Kwa hiyo zilikuwa ni barua ambazo ndani yake pia zina maumivu. Kwa hiyo nikafikiria ni namna gani naweza kuandika hizi barua na kuwapelekea hawa watu. Kwa hiyo nilikaa kidogo nikafikiria. Kwa hiyo mimi ndiye ambaye nilituma hizi barua kwa hawa wachungaji saba. Nilisikia na pia nikatuma barua hizi. Sio kwa sababu nilikuwa ninapenda kuwapelekea barua, lakini nilitii maagizo niliyopewa. Lakini ilikuwa ni amri kutoka mbinguni, kwa hiyo nikapeleka barua hizi na nikazituma. Kwa hawa watu saba, hawa makanisa saba, hawa wachungaji saba ambao waliweza kutokea hapo awali, na huyu mnyama ambaye ni mchungaji wa shetani ameweza kuingia kati yao na pia akawapa chakula cha uongo. Na pia tatu, nikaweza kuchaguliwa kwa ajili ya kuwapelekea barua. Kwa huu mpangilio lazima tuweze kufahamu. Mpangilio na mtiririko lazima tufahamu na tuushike. Na kutokana na kitabu cha Ufunuo, utimilifu uliotimia lazima uweze kuonekana. Niliambiwa niwapelekee barua hawa wajumbe saba. Kwa hizi ni barua ambazo zimetoka kwa Yesu. Na baada ya kupeleka barua hizi, kama katika Ufunuo sura ya 4 ilivyoandikwa katika unabii, yule ambaye ameniambia nipeleke barua hizi aliniambia pia njoo huku juu. Kwa nikaenda huku juu, nikaweza kuona enzi ya Mungu. Nikaona enzi ya Mungu jinsi ilivyo. Na pia nikaweza kuona roho zinatembea na zinaenda kwa haraka sana. Kwa hiyo mbingu zinatimiza kile ambacho kimeahidiwa. Wanatimiza unabii. Kwa hiyo kwa upande ule wanatembea kwa haraka sana kama vile umeme. Kwa hiyo duniani watu wanaweza kawa hawana kazi wakawa wamepumzika, lakini dunia mbinguni kwa kuwa wameweka ahadi wanafanya kazi kwa haraka kuweza kutimiza. Kwa roho zinafanya kazi kwa haraka kutimiza unabii uliotolewa. Wakati unapotimia, kama hatuwezi kutambua utimilifu uliotokea, kunakuwa hakuna umuhimu wowote, hamna uzuri wowote. Kwa ni muhimu na tunatakiwa tujue kwamba kuna unabii, na pia unabii unapotimia pia kunakuwa utimilifu unaoonekana. Katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na pia katika Mathayo 15:24, Yesu amekuja kama utimilifu wa kitabu cha Agano la Kale. Kwa Yesu alikuwa ni uhalisia wa Ezekieli sura ya 3. Kwa hiyo unabii ni unabii ambao lazima uweze kutimia. Na unabii huu unapotimia, kila kitu kinatimia pasipo kuongeza wala kupunguza. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuwa na maisha yetu ya imani ambayo yanaongozwa kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo lazima tuweze kuwa na uelewa mzuri kupitia huu unabii na utimilifu jinsi ulivyoweza kutimia. Kwa hiyo Biblia ni njia inayotuongoza kumfikia Mungu, na tukiweza kuifuata njia tutaweza kufika na kukutana na Mungu. Ya hii ni sawa. Kwa hiyo tusiangalie Biblia katika namna ya uwepesi au tusichukulie Biblia kirahisi. Tusifikirie kama Biblia Ni kitu ambacho naweza nikakiamini au nisiamini au nikichukua kwa kirahisi. Hapana, ni lazima tuweze kukiamini na ni lazima tuweze kukishika. Jinsi tunavyozidi kujifunza Biblia, jinsi tunavyozidi kutambua kwamba ni neno la thamani sana. Kwa hiyo kama tukiweza kulishika hili neno na tukiweza kuingia katika mbingu ambayo ni paradiso ya Mungu, hicho ni kitu kizuri. Lakini kama hatuwezi kushika wala kuliamini na tukaamini vitu vingine vya makosa, na kama hatuwezi kufika mbinguni, manake tutaishia katika kuzimu, manake kutakuwa kuna hukumu ya moto. Kwa hiyo tunabeba maisha yetu ya imani kwa kulinganisha vitu hivi viwili, mbingu na pia kuzimu. Kama tunataka kufahamu na kuelewa Biblia, kama tunapenda kutambua Biblia vizuri, tunatakiwa kuweza kuelewa kila kitu, sio tu kujua kiujumla. Tusiwe ambao tunasema kwamba tuweze kuamini au tunaamini. Ni lazima tuweze kuelewa kila kitu, na kama tunaelewa kitabu cha Ufunuo, tukiweza kuelewa cha Ufunuo ni kwa ajili yetu sisi, sio kwa ajili ya watu wengine. Kwa sababu kama nikielewa Ufunuo ninaweza nikawafundisha wengine, lakini kwa kuwa nimejiona kwamba siwezi kufundisha, ndio maana sijaelewa. Kwa hiyo katika kitabu cha Ufunuo, hichi kitabu kilipewa kwa mtu mmoja, na huyu mtu mmoja akaambiwa aweze kukila, na kupitia huyu mtu mmoja matukio yote yaliweza kuoneshwa ya kitabu cha Ufunuo, na kupitia huyu mtu mmoja aliweza kutumwa kwenda katika haya makanisa kuweza kushuhudia. Na ni nani ambaye makanisa leo hii yanapaswa kumsubiria? Wanamwita mara huyu ni Yesu, wanamwita Yesu Yesu. Lakini kama kweli wanamwamini Yesu, ni lazima waweze kumkubali huyo mtu aliyetumwa na Yesu. Wapendwa wachungaji, kuhusu hili mnaonaje kuhusu hili jambo? Katika kitabu cha Ufunuo kutimia, kuna ambaye ameweza kuona matukio ya kitabu cha Ufunuo. Imeelezwa katika Ufunuo sura ya 22 mstari wa 8. Imesema, mimi Yohana niliona na kusikia mambo haya yote. Huyu mtu ameweza kutumwa kwenda katika makanisa kwenda kushuhudia. Kwa hiyo ni lazima tuweze kumfuata huyu mtu, na ni lazima kuweza kufuata ile neno, na ni lazima kuweza kutii maneno ya Yesu. Kwa hiyo tusiwe watu ambao tutakuwa wasumbufu au kubaki katika mawazo yetu tuliyoshikilia hapo awali, lakini lazima tuweze kutii maneno ya Yesu. Je, si sawa? Tunatakiwa tuweze kufahamu, tunatakiwa tuweze kujua ni kitu gani ambacho ni kweli na kitu gani ambacho sio kweli kutokana na Biblia. Kama Biblia inasema kwamba kitu hichi kitatimia, basi lazima kitatimia. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba tuweze kuamini kile ambacho ameweza kukitimiza. Kwa hiyo kuna unabii ambao umetakiwa uweze kutimia, na ni wakati gani unabii huu utatimia? Maneno yale ya unabii yanaweza kutimia na yanaonekana. Unabii katika Ezekieli sura ya 3 imeweza kutimia katika kitabu cha Mathayo sura ya 15:24. Yesu baada ya kula kitabu na kuweza kushuhudia katika wana wa Israeli. Leo Ufunuo sura ya 10 kulikuwa kuna kitabu ambacho kipo wazi. Yesu alichukua kitabu kutoka katika mkono wa kuume wa Mungu, na Yesu akafungua hichi kitabu na pia akampa malaika. Na huyu malaika katika Ufunuo sura ya 10 anampa hichi kitabu yeye ambaye anaandika barua na kuzitumwa, anapewa kwa ajili ya kukila. Kwa hiyo anapokila anaambiwa nenda wakishuhudie tena kwa kabila, taifa, lugha na jamaa. Kwa hiyo hichi kitabu kimetoka kwa Mungu kwenda kwa Yesu kwenda kwa malaika, na malaika amempa Yohana, na huyu Yohana mpya amekula kitabu. Kitabu hichi kipo katika tumbo lake. Kwa hiyo maneno kwenye hichi kitabu, ni nani ambaye anaweza akashuhudia haya maneno? Ni yule pekee ambaye ameweza kula hichi kitabu. Kitabu cha Mathayo 15:24, Yesu alikula kitabu na pia akaweza kushuhudia kwa watu. Na pia alivyokula alishuhudia kwa wana wa Israeli ambao walikuwa na shingo ngumu. Kwa hiyo mtu anapokula kitabu lazima akashuhudie kwa watu. Kitabu hichi cha Ufunuo linaelezea kuhusu wakati wa ujio wa pili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu ambaye hajawahi kuona au mtu ambaye hajawahi kupokea hichi kitabu atawezaje kushuhudia hichi kitabu? Atasemaje kuhusu hili wala lile kuhusu hichi kitabu? Kwa hii itakuwa ni kwenda kinyume na maneno ya Mungu. Ni nani ambaye amepokea kitabu hichi cha Ufunuo? Na ni nani pekee ambaye anaweza kashuhudia kitabu hichi?
Kwa huu mpangilio na mtiririko umeelezewa katika kitabu cha Ufunuo. Tunaangalia unabii katika Injili 4 na pia unabii katika kitabu cha Ufunuo. Zote hizi lazima zitimie, pasipo kuongeza, pasipo kupunguza, na ni lazima tuweze kuamini, tuweze kushika na kuifuatisha. Hata kama tukitambua na tukitamani kuona na kufahamu, hatuwezi kuelewa pasipo utimilifu. Lakini wakati unapotimia ndipo tunaweza kuona na kuamini. Kama vile Yesu alipopokea kitabu katika ujio wa kwanza na kwenda kushuhudia kwa wana wa Israeli. Yeye ambaye amepokea kitabu hichi katika Ufunuo sura ya 10, huyu sio Yesu, lakini huyu ni mjumbe wa Yesu. Na hii hatua imeelezewa kiundani moja baada ya nyingine. Kwa kuwa kuna mtu alikipokea na akakila, basi lazima kitakuwa katika tumbo la huyu mtu aliyepokea na kukila. Kwa hiyo kipo katika tumbo lake. Tunawezaje kufahamu kama ni kweli kiko kwenye tumbo? Tukisikiliza kupitia maneno anayofundisha, tukisikiliza utimilifu na unabii anaozungumza, tunaweza kuchunguza na kupima kama ni kweli ana kitabu hichi katika tumbo lake. Kwa hiyo ingawa watu wengi wanasema kinyume, lakini hawajafahamu kuhusu kitabu cha Ufunuo. Kwa hawa watu wanapaswa kwenda kusikiliza kwa huyu mtu ambaye amekula hichi kitabu. Ni kama vile katika ujio wa kwanza Yesu Kristo. Katika ujio wa kwanza walibidi wamtafute Yesu waweze kusikiliza maneno ya kitabu cha Ezekieli. Lakini leo katika ujio wa pili Yesu Kristo, sio tena Yesu anayekula kitabu. Huyu ni mchungaji wa ahadi anayekula kitabu katika Ufunuo sura ya 10 na kuweza kuwashuhudia hawa watu. Kwa hawa watu wanapaswa kuweza kumtafuta mchungaji wa ahadi na waweze kusikiliza kutoka kwake. Hii ni Ufunuo sura ya 10. Nilisikia kwamba enzi ya Mungu itaweza kuja katika hii nchi, katika dunia. Je, umewahi kuona enzi ya Mungu kuja katika dunia? Mungu hakudanganya kabisa, si ndivyo? Ufunuo sura ya 14 kuna enzi ya Mungu pale. Ufunuo sura ya 14. Je, ni watu gani wako pale katika Ufunuo 14? Hawa ni malimbuko yaliyovunwa, malimbuko ya kwanza, na idadi ya namba yao ilikuwa ni 144,000 kutoka makabila 12 wamekusanyika katika mlima Sayuni. Kitabu hichi cha Ufunuo, je, kimeweza kutimia leo hii au hapana? Kama kimeshatimia, je, ni asilimia ngapi kimetimia? Ni mpaka sehemu ipi kimetimia? Na ni pia bado sehemu gani kikamilike chote? Lazima mtu afahamu hichi kitu. Kwa hiyo kama muumini wa kweli ni lazima tuweze kuuliza kupata majibu kuhusu kitabu cha Ufunuo. Miaka kadhaa iliyopita kulikuwa kuna wachungaji wa uongo, na hawa wachungaji wa uongo walikuwa wanaongelea kuhusu hii alama ya 666. Wanasema ya kwamba ilikuwa ni Urusi. Pengine walizungumza vitu vingi sana kuhusiana na hii alama, lakini waliongelea pia kuhusu vitu vya kitabu cha Ufunuo. Lakini kama hawajaweza kuelewa, kama Mungu hajawaambia, hawawezi kujua na hawawezi kusema. Kwa hiyo kitabu hiki cha Ufunuo ni lazima tusiongeze au tusipunguze. Kwa mambo haya yaliyoelezewa humu ndani yataweza kutimia kila neno. Wakati Ufunuo inatimizwa, kunakuwa kuna kasi ya mavuno na yale matunda yaliyovunwa, na pia kuna mahali ya matunda yaliyovunwa yanaweza kukaa pamoja. Haya matunda yamekaa katika sehemu moja. Katika Ufunuo sura ya 11 mstari wa 15 inaelezea kuhusu baragumu hii ya mwisho. Na hii baragumu itakapopulizwa inasema kwamba ufalme wa dunia unakuwa ufalme wa Mungu. Unakuwa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, si ndivyo? Hii ni baragumu ya mwisho. Na hii baragumu ya mwisho inaweza kuonekana wakati ya mihuri yote kufunguliwa. Biblia inasema kwamba kutakuwa kuna mavuno na pia kutakuwa kuna kazi ya kutiwa muhuri, na pia makabila 12 yatatengenezwa, na pia kutakuwa kuna umati mkubwa wa watu wengi wavaa mavazi meupe, na pia ufalme wa dunia utakuwa ufalme wa Mungu. Imeelezewa katika Ufunuo sura ya 15. Kwa hiyo wapendwa waumini, tunatakiwa tuweze kujifunza hili neno na tuweze kuwafundisha watu wengine ili waweze kulishika na waweze kuliamini, liweze kuwa chakula katika roho zao, kama inavyosema katika Mathayo sura ya 10, watu wanatengenezwa na roho, nafsi na pia miili.
Kwa hiyo kama sisi miili itakapokufa, mwili unapokufa maanake ni mwili tu, lakini roho haifi, inaishi, si ndivyo? Kwa hiyo Biblia ni kitu ambacho waumini ni lazima waweze kukishika na waweze kukijua. Tunatakiwa wote tushike Biblia hii, wote tunahitaji, lazima tuweze kuifahamu. Kwa Biblia hii tunaweza kutembea katika njia nzuri. Je, wewe una makabila 12 kwenye kanisa lako? Una makabila 12 katika dhehebu lako? Je, tuachilie mbali makabila 12 katika kitabu cha Ufunuo? Hawa 404,000 na makabila 12 katika Ufunuo 14 na Ufunuo sura ya 7, hawa ndio wenye muhuri wa Mungu. Hawa ndio waliozaliwa kwa mbegu ya Mungu. Hawa ndio taifa la Mungu. Kwa wakati wa kitabu cha Ufunuo, hii inakuwa tena sio mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza, bali ni mbingu mpya na nchi mpya walioumbwa tena. Kwa hiyo tunawezaje kuwafahamu hawa watu? Je, ni sawa kuwatupilia mbali au kuwakataa? Hapana, ni kitu ambacho hatuwezi kukikataa, kinaonekana. Katika Ufunuo sura ya 21 inasema kwamba Mungu na Yesu na ulimwengu wote wa kiroho utakuja. Je, utakuja sehemu ipi? Utakuja katika makabila 12 yaliyotengenezwa hapa duniani, yale yaliyotengenezwa kama kule mbinguni yalivyotengenezwa. Je, kama unafahamu kuhusu hichi kitu, naomba unielezee kupitia Biblia. Wale waliozaliwa kwa mbegu ya Mungu wamepata muhuri wa Mungu, na kupitia wale makabila 12 yameweza kutengenezwa. Mungu atakuja kwao, sio sehemu nyingine. Ni lazima tuweze kushinda kupitia kweli, lakini sio kushinda kwa kupitia nguvu, kupitia ngumi. Lazima tupigane kupitia neno na tuweze kushinda. Yesu ameahidi kwamba ataweza kuwa baraka zote hizi kwa yeye ashindaye. Kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye unakataa Biblia, hakukataa utimilifu. Je, ni sawa kukataa Biblia na kuweza kuweka madhehebu yetu yawe ya juu na kuita madhehebu mengine ni ya uongo au ya uzushi? Hapana, tunapaswa kuzungumza kutokana na Biblia. Kama tuseme kwamba pengine mtu ni uongo au mtu ni ukweli, mtu ni uzushi au ni ukweli, lazima tuweze kuonyesha uthibitisho kwenye Biblia. Kama tunataka kwenda mbinguni, ni lazima tufikirie, ni lazima tuweze kuangalia katika Biblia. Kumbuka, waumini wa hapo awali walikuwa na Biblia na waliamini kutokana na Biblia. Kwa ndio maana tunatakiwa kuweza kuwa na yeye ashindaye, na pia tunatakiwa kuweza kuwa na watu wa Mungu waliotengenezwa kutokana na neno. Na mpaka sasa kitabu cha Ufunuo kimetimia mpaka Ufunuo sura ya 17. Kwa hiyo ni Ufunuo 18 imebakia. Kwa hiyo sio sisi tunaokwenda kupigana dhidi ya Babeli, bali ni Mungu atakayepigana kwenye hivi vita Babeli na kuweza kushinda. Kwa hiyo je, sisi hatupaswi kuchunguza na kuangalia kitabu cha Ufunuo kimetimia mpaka Ufunuo 17? Je, hautamani kuchunguza na kuangalia? Kuliko kumtaja na kumtamka mtu kwamba yeye ni uzushi na ni mwongo, Biblia ipo mbele yetu ambayo ni dhahiri na ni kipimo. Kwa hiyo nataka tuulize, kwa nini unashuhudia katika namna hii? Kwa nini unasema kuhusu hichi kitu? Wanatakiwa waulize, lakini hatuwezi tu kulaumu au kulaani na kumwita mtu ni muongo pasipo kupita Biblia, pasipo kuchunguza Biblia. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri zaidi kama na wao wangeenda katika milima na kuongea kwenye milima na kuzungumza na miti, kwa sababu hata miti katika milima hawangependa kusikiliza maneno yao hawa watu. Miti haipendi kusikiliza mambo haya kabisa, lakini sisi tunatakiwa tuweze kuzungumza kutokana na Biblia. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kimeweza kutimia mpaka Ufunuo sura ya 17. Yeah, natakiwa niweze kuchunguza. Je, imetimia wapi? Utimilifu wake kimwili kwa sehemu gani? Natakiwa niweze kuchunguza na kutafuta. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 18 bado haijatimia. Tunategemea itimie, na Ufunuo 19 pia. Kwa hiyo inasema kwamba katika Ufunuo 19 baada ya hayo kuna karamu na kondoo. Kwa tunategemea kwamba baada ya Ufunuo sura ya 18 kutimia, ndipo Ufunuo 19 tutaweza kuiona kwenye hii karamu na kondoo. Na baada ya Ufunuo 19 tutaweza kuona kuna hii ufufuo wa kwanza na uzima milele katika Ufunuo sura 20. Huu ndio mpangilio na mtiririko wa kitabu cha Ufunuo.
Kwa hiyo Yerusalemu mpya katika ulimwengu wa roho imeahidiwa kwamba itaweza kuteremka na kukaa na sisi. Kwa hiyo waumini wote wa Shincheonji, na sio kwamba tumezidisha kusema ya kwamba hawa waumini wa Shincheonji huwa wanafanya mtihani, na huu mtihani ni kuchunguza kama wana muhuri wa Mungu vizuri. Kwa huwa wanafanya mtihani, na pia hawa waumini wote sasa wamekuwa ni hodari. Kwa hiyo tayari kwangu mimi inanipa ujasiri, hata nikija na mtihani mbele yao wataweza kufaulu. Je, nyinyi wachungaji mliokuja hapa, vipi kuhusu nikiwapa mtihani? Je, mtafanya leo au mtafanya siku nyingine? Mko tayari kufanya mtihani huu? Kwa hiyo basi msiseme kwamba mtu huyu ni muongo au anaongea uzushi. Kama una kitu cha kufundisha, fundisha kutokana na Biblia. Fundisha kutokana na Biblia. Lakini imeandikwa kwamba mtu hawezi kuingia mbinguni kama akiongeza au akipunguza kutoka kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo kumbe waumini wote wanatakiwa wakikariri na kukishika, si ndivyo? Ninawaambia ili muweze kuelewa neno la Mungu linasemaje. Sisi wote ni watu wa moja. Neno la Mungu, Mungu na Yesu wameweza kutoa neno sio tu kwa mtu mmoja. Neno hili limetolewa kwa watu wote ulimwenguni. Kile ambacho kimeweza kutolewa na kile ambacho kitatimia ni kile ambacho kimerekodiwa kwenye Biblia. Kwa huu ni wakati wa unabii, huu ni wakati wa utimilifu, si ndivyo? Kwa ni wakati wa kufundisha utimilifu uliotokea. Kwa ni kuwaelezea waumini namna gani unabii umeweza kutimia. Kwa hiyo Shincheonji inashuhudia ni namna gani unabii umeweza kutimia. Kwa hiyo huu unabii katika Ufunuo, Shincheonji wanaelezea utimilifu wake. Ndio maana nikawaelezea kuhusu Ufunuo sura ya kwanza. Nimesema ya kwamba ninafahamu majina yao hawa wachungaji saba wote, pia sura zao na sifahamu na majina yao. Na pia hawa wachungaji wa Nikola pia nawafahamu majina yao na sura zao. Kwa hiyo leo hii ninachowaambia ni kwamba ni muhtasari wa kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo tuweze kubadilishana barua, kubadilishana jumbe, kusalimiana. Ninaamini kwamba na ninatumaini utawafundisha waumini wako vizuri. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza na baada ya kujifunza tuwafundishe waumini wetu, si kweli? Basi tuweze kufanya namna hiyo. Na pia maisha ni pamoja na mbingu. Kwa hiyo kwa muda huu uliobakia, kile ambacho nitakuwa kifanye, kazi yangu nitakuwa niifanye ni kuweza kushuhudia nilichokisikia, nilichokiona. Kwa tafadhali naomba uweze kuelewa hichi. Kwa neno hili la Mungu ambalo ni neno la milele, la uzima milele, tunatakiwa tuweze kulielewa ili wote tuweze kwenda mbinguni, tuweze kuwa watu wa Mungu. Na pia tuweze kumpa sifa na utukufu Mwenyezi Mungu, tuweze kuwa wamoja katika dhima hiyo. Sisi ni wamoja katika Mungu na Yesu. Kwa hiyo sisi sio kitu pasipo Mungu, Neno na Yesu. Asanteni sana.